Kuona taarifa hiyo itachukua mkondo upi. Shukran sana. Tusonge mbele ambapo juhudi za kutafuta miili ya mama na mwanawe waliozama katika bahari Hindi katika eneo la Ferry ya Likoni huenda zikakamilika hivi leo. Mariam Kigenda na bintiye Amanda Mutheu walizama baharini baada ya gari lao kuanguka kutoka kwenye feri zaidi ya siku 8 zilizopita. Tunajiunga na mwandishi wetu Tobias Chanji. Tobias Chanji, karibu sana. Hebu nieleze, je, hali iko vipi siku ya leo hapo katika kivuko hicho cha Likoni?
Hali ni kama unavyoiona, shughuli zinaendelea kama kawaida, japo zilianza kwa kuchelewa. Kumbuka leo tumekuwa na mvua kubwa ambayo imekinyesha tangu usiku wa kuamkia leo, na baadaye kukakuwa na kijua kidogo, hivyo wapigaji mbizi hawa kutoka wanajeshi wa maji wa Kenya na vile vile wale ambao wametoka Afrika Kusini wameweza kujitosa tu majini kama dakika 5 zilizopita kuendelea tu na juhudi hizi, lakini ni kivua ambacho kimekuwepo mida michache, kinarejea, kinapotea, kinarejea, na hivyo pia ni mvua ambayo pia inaweza kutatiza shughuli za siku. Kumbuka hiyo jana waliweza kupiga mbizi kuanzia muda wa saa 8 hadi saa 1 jioni, na kile ambacho tuliweza tu kuelezewa jana ni kuwa kuna zile picha ambazo walipiga wakiwa kule majini, na sasa usiku wamekuwa wakishinda kutathmini zile picha tu na labda kupata mwelekeo wa ni sehemu ipi ambayo inaweza kuwa labda na gari hili au na miili hiyo. Vile vile tuliweza pia kuzungumza na baadhi ya madaktari tu kuwauliza ikiwa kuna uwezekano wowote labda wa kuja kuona miili hii, na tulipewa sababu mbili kutoka kwa mabaharia na vile vile hao madaktari wanasema kuwa ikiwa miili hii ilikwama kwenye gari hile, kuna uwezekano kuwa miili hii huenda ikapatikana, lakini ikiwa miili hii haikuwa kwenye gari na labda ilizama, basi uwezekano wa kuipata miili yenyewe ni finyu sana, kwani huenda imeliwa na maji na au na wanyama wa majini. Kumbuka pia kando tofauti na ilivyokuwa juma jana ambapo serikali walikuwa wakitufahamisha kile ambacho kilikuwa kikijiri kila wakati. Kwa mfano tulikuwa tunaelezewa takriban mara 4 kwa siku. Juma hili tunaona taarifa hizo zimekuwa chache mno, kuonyesha tu kuwa labda kila mtu ameweza kuchoka kuendelea labda kusubiri matokeo ambayo yanaendelea kule baharini. Kwa wakati mmoja pia msemaji wa serikali alikuwa amesafiri kidogo, lakini ameweza kurudi siku ya leo. Kumbuka kuwa kuna sehemu ambazo wanajeshi hawa pamoja na wale wajuzi wengine wamekuwa wakijihusisha nazo kuangalia tu kupata kujua kama ni sehemu ambazo zinaweza kuwa na uwezekano wa kupata mili hii, lakini kwa sasa ni kuwa sehemu zote washazikagua, na labda tunaendelea kusubiri tu tuone, labda kulingana na picha ambazo walikuwa wamezichukua hiyo jana, je, kuna uwezekano wa kupata mili hii au gari hili ikifikia mida ya leo jioni. Kumbuka kuwa jana wameshinda majini, na ujumbe waliotupatia tu ni kuwa wanaendelea na wanafuata mwongozo wa zile picha kuona kama wataweza kupata chochote. Shughuli zinaendelea kama kawaida, uchukuzi vile vile unaendelea wa watu kutoka ng'ambo moja hadi ng'ambo nyingine, ng'ambo ya pili. Hivyo tutasubiri tu ikiwa labda ni sehemu ambazo zilikuwa zimesalia na wameziregelea na labda hakuna uwezekano wote, basi huenda pia zoezi hili labda likatamatika kama si leo basi likawa lenye kutamatika hiyo kesho.
Naam, shukran sana Tobias Chanji kwa taarifa hiyo. Bila shaka mtazamaji, hapa tutategea na kukufahamisha yale ambayo yatakuwa yanajiri kuhusiana na taarifa hiyo. Sasa.